Express.
Bwana, tumalizie na hili kule Mashariki ya Kati sasa hivi ni kama sio vita tena.
Ni
Ni kama kuiwasha moto bahari. Yani sasa kinachopiganiwa ni Hormuz pekee.
kuhakikisha inakuwa salama.
Hormuz. Yani kila mtu anaitaka sasa hivi. Inafungwa au inasema nishaifungua. Na Irani walisema juzi Jumamosi walisema tumeshaifunga. Jana Trump wanasema tumeshapambana tumeifungua.
Kwa kupambana na
Iran anasema kama imefunguliwa piteni. Kama Marekani wameifungua pita.
Makamu mwenyekiti wa chama cha kikomunisti cha Urusi na ambaye unaweza ukasema kihirakia, unaweza ukasema ndio makamu wa rais wa sasa wa bwana Vladimir Medvedev, wakati anaondoka kwenye msiba wa Khamenei alisema Iran wanaweza wakawa wanazuiwa kwenye utekelezaji wa mpango wao wa nyuklia, lakini wana silaha ya nyuklia bora kuliko hata hizo zinazotokana na urutubishaji wa urani. Nayo ni nini? Ni mlango bahari wa Hormuz. Ndicho kinacho wafanya mpaka kilichogeuka kuwa kizungumkuti cha Mashariki ya Kati baina ya Marekani na nchi ya Iran, kwamba lile eneo tunafahamu linapitisha mafuta 20% kwenda duniani na gesi. Marekani anataka udhibiti wake, lakini Iran anasema kihistoria hii ni milki yetu ya muda mrefu, dunia yote inajua.
Hapa ni kwangu.
Inafahamu.
Na kabla ya mwaka ya Februari 28 haya yanayotokea sasa ya masharti hayakuwepo. Meli zilikuwa zinapita kama kawaida bila vizuizi, tena kwa ulinzi wa wanajeshi wetu wa IRGC katika eneo lote kwenda mpaka huko wanavuka salama.
Kama kawaida.
Haya aliyeyaanzisha ni ninyi. Kwa hiyo huu msuguano unaweza kusema ni wa vita yenye sura ya eneo. Kwa Iran mlango bahari sasa ni turufu, unaweza kusema ni kura ya veto kama ingelikuwa kwenye yale mataifa matano ya Umoja wa Mataifa, na kama ingelikuwa ni silaha za nyuklia, basi hili ni bomu la nyuklia kwao ambalo sasa kila mmoja
Hata Marekani afanye kile inawezekana kuchukua ule mlango, haitakuja kuwezekana. Na hapo ndo vita sasa nitazidi kunoga zaidi.
na hawezi kuchukua kwa sababu ni udhibiti wake na umiliki unafahamika.
Na hawezi kuchukua kwa sababu kwa kipindi chote
Ni
Anachotaka Marekani ni nini sasa hivi? Anachopigania pale ni ya auchukue, ni kurahisisha upitaji pale au ni kufanya nini?
mimi nadhani ni vyote viwili. Ukisikiliza wangetamani ule mlango bahari uwe mali yao, ili wao ndio waweke masharti ya kupitisha mizigo ya aina yote kwa njia ya meli zile. Lakini kwa upande mwingine ukisikiliza wanaona kwamba Iran kule kuweka masharti, kwa mfano utakumbuka katika siku za mwanzoni waliweka tozo ya dola nafikiri milioni 2 kama sikosei kwa kila meli kupita. Marekani ile hawakuitaka kwa sababu utakumbuka meli zilizo nyingi pia zinazopita kuchukua mafuta na gesi kutoka Mashariki ya Kati zinakwenda katika mataifa haya ya Magharibi. Kwa hiyo kwa lile takwa la kulipa hiyo kodi ilikuwa inawaumiza sana, kwa sababu wanapitisha meli, wafanyabiashara wao wanapitisha meli nyingi. Sasa narudi pale pale kwamba ukisikiliza upande mmoja ni kana kwamba wanataka mlango huo uwe huru, kwamba kusiwe na masharti, kitu ambacho Iran wanasema haiwezekani kwa sababu hii vita mlianzisha ninyi, kwa sababu pia mmetusababishia hasara kubwa ya miundombinu na maeneo mbalimbali ya kimkakati. Tunahitaji fidia ambayo mpaka sasa hivi hamjaonesha utayari wa kulipa kutokana na uharibifu mliosababisha. Wakati Marekani anasema na kwamba huu mlango ni maji ya kimataifa yanayotakiwa kutumika hivyo. Kwa hiyo ni msuguano ambao sioni ukimalizika katika siku za karibuni, kutokana na kila mmoja kuona kwamba hoja zake zina maana. And by the way, mpaka sasa hivi IRGC au jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran wameufunga kabisa mpaka kile wanachoita further notice au taarifa nyingineyo.
Mpaka Trump jana akatangaza kwamba nimeufungua, piteni.
Haya.
Wanapitaje wakati wanapopita wanawakuta askari wa IRGC wanashambulia meli zao?
Wewe si umeufungua pita.
Mago wa Mabibo anasema siasa za Afrika Mashariki ni wasakatonge, huenda wa ODM washachungulia uchaguzi ujao ili wapewe nguvu na Ruto. Haya, asante. Tuko pamoja sana, anasema uchambuzi makini. Mwalimu Omar yupo Kaloleni Moshi kule. Fundi Vingamuzi pia nimekuona. Haji Mohamed wa Maramba Tanga anasema toka amefariki Odinga nazo siasa za amsha amsha zimekwisha Kenya.
Ni kweli.
Zimekwisha.
Ni sahihi.
Kina Rigathi.
Kwa sababu hawa kwa mfano ukizungumzia katika ODM zile siasa za kwanza, chama kilikuwa kimeungana kipindi chake chote. Hizo factions, haya makundi makundi, vigenge vigenge vilivyo vimejengeka baada ya kufariki dunia. Na kwa bahati mbaya huyu bwana Oburu na hata watoto wake hawa wameshinda, hata mkewe wameshindwa kabisa kuunganisha hizi factions, kukirudisha chama cha ODM katika ile compatibility ya kipindi cha Raila kusema kweli.
Ruto yuko vizuri Kenya, wakiamua mambo yao sijaona akizuia, naona kama ni rais wa maachilio. Anaitwa Mwaziga Tadei, yupo Vunjo nyumbani kule bana Vunjo, ndugu zangu.
Oh, wow.
Nataka nigombee hilo jimbo hilo.
Home sweet home.
Au nimesema hapa wataanza kunitafuta.
Mbona mapema sana hiyo? Sasa kiongozi ndio tukutengenezee njia.
Nimeipenda hiyo.
Sasa kuna kikundi hapa kinakusikiliza kweli kweli.
Kuna wazee walikusikia hapa bana, njoo kae nao kidogo.
Baadaye tunaanza kusikia Baadaye tunaanza kusikia wazee wamlilie Exaudi.
wapate chai.
Sasa unakuja likizo bwana, unaondoka tu kimya kimya, na juzi unasikika kwamba kumbe
wazee wamlazimisha Exaudi achukue fomu.
Na unaweza bwana.
Hassan Ramadhani kutoka Kijota Singida, msinisukume ndugu zangu niingie.
Muhimu sana hiyo. Unakuja kututembelea.
Umeweza kupewa mpaka majina kwamba mfalme wa
asubuhi.